Habari njema hivi punde, watu wa Kazima, Rungwa kule hospitali tumefunga mnara mpya.
Mm. Mm.
Kwa kule kuanzia Mikocheni, hospitali kubwa kule kote sasa Kazima ile network ya Yas iko fresh. Kwa tuna maisha watu ambao hawana laini, wahitaji laini, waje ofisini wapate simu.
Okay.
Na nasema inatupa faida kubwa kwa Wanakatavi kwa sababu gani?
Mm.
Miaka 2 nyuma tulikuwa nyuma sana kutumia issue za smartphone, issue ya internet. Ila mwaka jana kiongozi wetu amepata tunzo bora ya matumizi ya data kwa upande wa Katavi.
Okay.
Kwa kuna kitu kimeongezeka. Imesaidia sana hata watu wengi sana sasa hivi. Ukiona wenye 10 watu 8 wana simu ya ZTE. Kuna sisi nini jambo jema. Kila rika, vijana, watu wazima, wazee, wote wana simu.
Kuna mwamba ananiambia na hamu sana ya kwenda Dubai. Anafanyaje hapa na aende Dubai? Maana hii trip hii ni ya kila mtu, kwa kila Mtanzania, lakini tu mtumia Yas. Anafanyaje?
Vigezo ni vile vile tu ambavyo kila siku hapa tunavizungumza, ambavyo hasa hasa ni kununua vifurushi kutoka Yas.
Mm. Mm.
Yeah.
Kifurushi kama
Kuanzia kifurushi cha 500 unaingia kwenye draw ya kuweza kushinda kwenda Dubai.
Okay.
Yeah.
Utajuaje kama umeshaingia kwenye draw?
Inatumwa message baada tu ya kununua bando, lazima message upokee kwamba umefanikiwa kuingia kwenye draw ya kuania kwenda kushinda trip ya kwenda Dubai.
Mm. Okay. Kathy kutoka Mpanda Hoteli pale anasema swali langu, je, ukimaliza kulipia kwa mwaka huo siku zinazofuata unakuwa unaitumia bila malipo ukiwa umemaliza malipo?
Ni kweli.
Simu hapo nafikiria anazungumzia.
Deni ikiisha simu haiwezi kujifunga tena, na pia ule mfumo wa kulipia hauwezi, haupo tena.
Mm. Mm.
Inakwambia tu umekizi kupata vigezo simu nyingine, ila sio kulipia tena simu.
Ehe.
Mwanzoni wakati tunaanza kutoa simu ilikuwa ni free, kila laini yoyote ulikuwa unaweka unatumia data au laini yoyote inakaa.
Mm. Mm.
Ila baada ya muda kama kampuni imeona wenyewe kwamba simu inatoa Yas, faida ya ndo X.
Mm.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi mtu akija ofisini pale huwa tunamwambia laini ya Yas haitolewi.
Okay.
Yeah, kwa sitoe.
Bwana Yohana Kuyela wa Kakese pale makanisani anasema, je, nisipolipa siku hata mbili, siku ya tatu inanibidi nilipie 6,000 au nitaongezewa siku wakati wa kumaliza malipo?
Hiyo ilivyokaa, maana yake sisi tunatakiwa ulipe kila siku. Maana yake usipolipa siku mbili, maana yake unapokuja kulipa ya tatu lazima upige hesabu ya siku hizi zenyewe.
Mm.
Kwa maana yake alivyosema lazima utalipa 6,000 kama ni anarejesha kila siku 2,000. Kama ni 700 maana yake atabidi alipe 2,100.
Kama mimi nina 9,000 nataka nilipe siku zote, sitaki nilipe kesho, kesho kutwa.
Inawezekana pia
Mm.
Inawezekana.
kuanzia 700.
Mm.
Kama unalipa 700 kila siku, unaweza ukalipa zaidi ya 700, ila isipungue chini ya 700.
Mm. Mm.
Ilivyokaa ni kwamba kianzio simu yenyewe kabisa, kianzio ambayo ni promote na kutumia message ni 35,000, au kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa ni promo ilikuwa shilingi 30,000.
Mm. Mhm.
Sasa hivi imerudi kwenye bei yake. Ukija pale umepokea message kwamba ni 35,000. Ukifika pale ile simu hatuwezi ukaitoa kwenye system tukakupa tu hivi hivi. Lazima kuna vitu tunavirekebisha.
Mm.
Kurekebisha kuna tutakufungulia email ambayo tutafungua, kuna faili ambayo itakusaidia mwenyewe kuona taarifa zako za mikopo wakalipo pale, sema watu wakafuatilie. Kuna mafaili mengine kama hivyo mambo swala ya mikopo yote hapo kwenye ile faili. Sasa ili kulipata ile faili au kuliunganisha ile faili tunahitaji bando.
Mhm.
Sasa kuna wakati yake inatokea simu unaweza kuweka bando la 2,000 ukajaribu kudownload, kwa sababu ile simu inapokuja lazima inakuja ya download kwenye software yake.
Mm.
Kwa lazima uidownload.
Mm.
Sasa ukiweka la 2,000 unaweza kudownload ile installation ya ile software yake au kuiupdate inahitaji labda GB 1.08 au zaidi.
Mm.
Sasa ukiweka la 2,000 ni MB kama 900 na kidogo.
Mm.
Ukiweka la 2,000 kidownload kimaliza, zile MB zikiisha, maana yake itarudi mwanzo. Ikirudi mwanzo, maana yake utabidi utaweka tena voucher nyingine. Ukiweka sio kwamba itaishia, itaanzia ilipoishia, no. Kwa hiyo itaanza upya.
Mm.
Kwa kifupi huwa tunapenda kuambia aweke voucher ya kutosha. Almost tunapigia ki maximum ni 5,000. Ukiweka 5,000 maana yake tutakufanyia vitu vyote, tutakufungulia email. Kama una muda wewe mwenyewe tutakufanyia na updating, tutaiupdate ile simu, tutaunganisha ile namba yako kwenye ile faili. Maana yake utaondoka ipo complete na haitatokea lile bando likaisha. Kwa maximum tulivyopiga Ukiweka MB za 5,000 maana yake ni GB 2.4. Kwa hata tukifanya mambo yote, tuta download, tuta update ile simu, bado ile bando halitaisha. Kwa maana yake haitakupa cost. Lakini tukiwa tukiambiwa uweke vocha 2,000, uta download ile software haitakamilika. Itaanza upya. Ikianza upya, maana yake utabidi tena uweke vocha nyingine. Unaona unafanya, unaweza kujikuta umetumia 10,000.
Kwa hiyo unakuwa tuna hotspot, umeona? Kwa hiyo cha msingi kuna kuwa na kifurushi, ajiandae kisaikolojia mteja.
Okay. Sawa. Kuna mtu anaitwa Gerald Vincent kutoka Manga pale anauliza ofisi ziko sehemu gani?
Ofisi ni ipo Mpanda mjini hapa, mtaa wa Simba, karibu na Police Hall hapa.
Okay.
Yeah.
Baraka Kajuti anasema inatakiwa uje na nini ili kuchukua hiyo simu, naomba maelekezo.
Cha.
Ni vitu viwili. Kama na line anaweza kaja na line, tusharahisisha sasa hivi.
Okay.
Kama na line ya Yas anaweza kaja na line. Lakini kama hana line na mtandao mingine Voda, aje na NIDA basi. Ukishafika pale utatengenezwa line, utapewa na simu pale pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Simon Abel anapatikana kona Mwamkulu pale, anasema hapa ndo nafungulia redio yangu, tunazungumzia simu ya mkopo inakuwaje hiyo? Tulia hapo hapo, tutakuja tukujuze hapo tena. Falesamike Manjolo Kisukuma kutoka maeneo ya Ifisi Mnyamasi pale anasema asante sana Yasi, walinipa manukato mazuri kila siku nina enjoy kwa ajili yao, ni kununua simu yao, yani haina shida kabisa. Niseme ukweli, ninawashukuru sana. Hii ni feedback ya pongezi.
Tunashukuru sana, asante sana.
Asante.
Yani huyu ana enjoy, anajiramba mpaka ameamua aseme. Anasema naomba kuuliza hiyo simu ya kianzio 35,000, je, kama nikitaka kulipa cash inawezekana? Na kama inawezekana inakuwa shilingi ngapi cash?
Simu hiyo ya keshi ni 190,000 tu.
190,000 kwa cash.
Yes. Alafu kila mwezi anapewa GB 6.5 ofa kila mwezi mpaka miezi 6.
GB 5, GB 6.5.
6 GB 6.5. Kila mwezi zinaingia. Ili nini yule mwenye NIDA tumpe elimu kwamba huyu ndugu yako atachukue akope simu kupitia NIDA yako. Kwa hiyo yule mtu akipewa elimu akielewa, basi akiruhusu anamsaidia laini anachukua simu. Ili nini kusiwe na changamoto baadaye. Kuna mwingine anasaidia laini kwa anakuja anachukua simu, kesho yake mwenye NIDA anakuja aje kuchukua simu, anasema simu na mkopo, ile NIDA yako na mkopo, anasema basi kopa, kuna mtu anafuta namba. Kwa kifa namba yule anayetumia ile simu imashiko anakuwa hapati huduma yoyote ile. Kwa hiyo mshauri mteja haje na mhusika, tumpe elimu yule mhusika wake, basi akilizia anamsia laini anachukua simu.
Okay. Anasema naitwa Idi Mpande wa Majalile pale, napenda kuuliza nikikopa simu ya 30,000 hiyo nikawa nalipa shilingi 700 kwa kila siku, je, nikapata hela ya kumaliza mkopo wangu naweza kulipa? Manake ameshachukua kwa mkopo, lakini amekuja amepata fuba ili hapa kwa mara moja pa anataka malizani, hataki hiyo kulipa kila siku, inaruhusiwa?
Inawezekana, na uzuri wake mteja anapofanya malipo ya simu ya kila siku, kiwango ambacho kilichobakia kinamuonyesha. Kwa hiyo mwisho wa siku pap akapata saa 7 ya kutosha, akaona deni langu kama 200,000 imebaki, akapata kalipia. Kuna menu ya kulipia yote, inawezekana.
Kila baada ya muda fulani kuna simu ambazo haka tunataka tuzitoe sokoni na tuachane nazo. Kwa kipindi kama hicho wake tunashusha bei. Imagine Infinix Hot 50i ile pale ilikuwa kama 300,000 na kidogo, lakini sasa hivi ni 200,000 na pointi. Kuna simu ya 135,000, simu ya 190,000, 200,000. Kwa unapata pale. Lakini pia tumeleta simu zipo nzuri pale Philips. Kuna Philips Essence 30, kuna Philips Omni 10 zipo pale kwa bei ya kawaida kabisa. Lakini mbali na hapo, katika kununua simu za keshi pale ukija pale Yasi utapata, lazima utakuwa unapata kila wiki GB 1. Lakini pia tutakupa warranty, maana yake changamoto utakayopata yoyote ya katika simu yako, labda umenunua kwetu ukapata changamoto, simu haipeleki chaji, labda simu labda inafanya namna gani, vipi ambao huelewi wewe, unasaidiwa. Lakini pia za mbali na hapo, kuchukua simu pale hauwezi kuunganisha vitu ambavyo unavitaka wewe. Kuna nafasi pia wewe mteja, ukiondoka pale unaondoka simu yako unaitumia kabisa. Tofauti na sehemu zingine ambapo unauziwa simu tu unaondoka, haupei warranty kwamba ikipata changamoto huwezi kurudi tena sehemu pale. Lakini pale unarudi, tutaicollect ile simu, tukishaicollect tutatumia matechnician wetu ambao wataitengeneza hiyo simu, itakaa sawa. Ikitushinda zaidi tunakubadilisha, tunakupa simu nyingine.
Ndo surprise ambazo tunazo kwa wateja wetu wa keshi kwa pale Yas.